Ni Alhamis tulivu kabisa tarehe 4 mwezi wa 4 2019. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kuibangua Ndanda ni swali, na habari kamili ipo katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine nasema Bocco Aussems wang'ara Machi, habari kamili katika ukurasa wa 19. TP Mazembe ya Chichawa yatua Dar kimtego, mvua ya vuruga kiporo Moro. Na habari nyingine katika gazeti nasema Bongo Movies kunogesha Sokoine Marathon Jumamosi. Gazeti jingine gazeti Rai lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Amunike awapa somo wachezaji Taifa Stars. Na gazeti jingine gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Majaliwa kumpeleka Konki Liquid Afcon. Na habari nyingine nasema Messi Ronaldo waongoza kwa mkwanja. Na gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema mvua yavunja mechi ya Simba JKT Tanzania. Mashushushu TP Mazembe waambulia patupu. Bocco kocha Aussems waula tuzo za mwezi. Yanga kuendeleza rekodi na Ngwanda. Hilo ni swali lipo katika gazeti hili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Serengeti Boys Rwanda kushuka dimbani. Na habari nyingine nasema Harmonize amvisha pete ya uchumba Sara. Luis Suarez aiokoa Barcelona. Hiyo ni habari nyingine tupo katika gazeti hili la Majira Alhamis tarehe 4 mwezi wa 4 2019. Na gazeti jingine gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema mvua yavunja mechi ya Simba dhidi ya JKT, habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Pierre Liquid alipo bungeni. Waziri mkuu ahidi tiketi ya ndege kwenda AFCON Misri. Habari nyingine katika gazeti nasema Kagere aipigia tizi la kufa mtu TP Mazembe. Na habari nyingine nasema Harmonize amvisha pete uchumba mpenzi wake. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga Ndanda mzuka juu. Mvua ya saa 1 yaahirisha mtanange wa Simba JKT Tanzania. Na habari nyingine nasema Majaliwa kumpeleka Misri Pierre Liquid, habari kamili katika ukurasa wa 22. MC Pilipili azidi kupaa, habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania tarehe 4 mwezi wa 4 2019. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mvua yalowesha kiporo cha Simba, Bocco ajaa noti. Habari nyingine katika gazeti nasema ajibu awakosa Ndanda. Pierre aliteka bunge, Majaliwa amhakikishia tiketi ya kwenda Misri kushangilia Taifa Stars. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga hesabu kwa Ndanda. Mvua ya kuhamisha kiporo cha Simba. Kocha Azam ajipigia debe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pierre Liquid atikisa bungeni. Sosha ajipa matumaini United, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Bundi aendelea kuiandama Malindi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema mvua yatibua mipango Simba. Katibu TFF aishauri Yanga. Ameshauri nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Simba yaitesa TP Mazembe. Watu wana hofu, Mo aitisha kikao cha dharura. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwenye Zahera ashtukia kitu huko Ndanda. Ni kitu gani hicho? Basi nunua gazeti lako ili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Nyota Tanzania asimulia ishu ya kunyongwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Arsenal kukomalia top 4. Ligi Kuu Tanzania Bara leo ni Ndanda versus Yanga saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Nangwanda huko mkoani Mtwara. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema bifu Mourinho aendelea kumchamba Paul Pogba. Tetesi mastaa majuu katika ukurasa wa 11. AC Milan, Inter Milan zaanza kumnyatia Pedro Rodriguez.
Na gazeti jingine, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema TP Mazembe washtua watua ghafla Songwe kuwapoteza mabao ya Simba. Na habari nyingine nasema aussems awatuliza wachezaji wake. Kipolo cha JKT chaharibiwa na mvua. Zahera ataka pointi 3 Mtwara. Na habari nyingine nasema Mbappe roho kwatu kumkaribia Pele. Mbappe roho kwatu kumkaribia Pele. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Kazi ya Zidane ya mkosha Ronaldo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Valverde asema Messi ndio kila kitu Barcelona. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema ngoma nzito, Solskjaer akiri kuwa na mtihani mgumu Man U. Na habari nyingine nasema Bale agoma kung'oka Real Madrid na Kachero Arsenal wamfuatilia Barella. Ni gazeti la Bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Valverde asema Messi ndio kila kitu Barcelona. Kazi ya Zidane Madrid ya mkosha Ronaldo. Na habari nyingine nasema Chiellini amvulia kofia Moise Kean. Na gazeti jingine, gazeti Sport Extra Alhamisi yenyewe inapambwa na habari kubwa inasema Mazembe watua Mbeya, Simba washtukia, Yanga wahaha wahofia hujuma. Manara afichua alichowapa kinaokwi. Ni kitu gani hicho? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema striker wa mabao 16 atingisha Simba. Zahera asema sasa ndio mtaijua Yanga. Sasa ndio mtaijua Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pierre apagawisha bungeni kupelekwa AFCON. Gazeti la Sport Extra likiwa limehitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kabla tujaondoka, basi tutazame zile katuni katika magazeti ya leo. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Bingwa ambapo ni katuni ya Mwagito. Mwagito bwana hapo yuko na mganga. Mganga anamwambiaje? Ili upate nafasi ya kuchezesha AFCON mizimu inataka bilioni 7. Mwagito anasema, "Du, kwani hiyo mizimu inatokea Kilimanjaro?" Kwani imekuwa ya Kichaga hiyo? Haya, na katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania, katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yuko hapa na binti. Binti anamwambiaje? Bibi, unajua kwa nini tulifungwa? Wakudata anamwambia hapana. Bibi binti anamwambiaje? Kwa sababu hukumkaba yule forward. Wakudata anajibu anasema, sasa nimkabe nimwibie nini wakati simu kaacha nje ya uwanja? Kwa hiyo yeye kazi yake ni kuiba tu, sio kukaba mshambuliaji. Basi huo ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 4 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Alhamisi njema.